Vile vya thamani.
Mm.
So walikuwa wanafukua.
Watakuwa wanafukua
Hizo stories zimeshatukia sana. Watu walikuwa wanafukua wanaiba.
Mm.
Wanaondoka navyo.
Hivi najaribu kuwaza
Wengine ndio vile akikuta lile lenyewe ni la gharama wanalibeba.
nini,
sanduku lile la kuhifadhia.
Sanduku kama la gharama wanabeba.
alafu mtu anamwacha
Wanamrudishia.
akuwa unalitoa lile kama kulitoa, si ndio?
Wanalitoa kama kulitoa.
Sasa kama hapo kwenye swala la mashada, eh? Kwa hiyo wao walikuwa wanaangalia, wao kazi yao mchana kutwa wanazunguka, wanaangalia leo wapi ndugu yangu wanazika, leo wapi wanahifadhi,
Mm. Na anapewa vitu gani vya thamani?
Anawekewa vitu gani vya thamani, anaenda.
Mm.
Wakishamaliza pale, anajua kabisa hapa leo usiku ikifika mwelekeo ni mmoja tu, sehemu fulani tunaenda kuchukua yale maua.
Hivi sasa kinachosababisha hivyo ni nini?
Si tamaa tu.
Tamaa au ni vipi?
Mm. Ni tamaa.
Tamaa.
Kwa sababu nyinyi hamwezi kutoa bwana hizi chini zake bwana, alikuwa anazipenda sana. Mkaweka, mtu kaona. Umeelewa shangazi?
Na ndio maana wengine wanapendaga kuzikiaga majumbani.
Ehe, makaburi ya familia.
Mm.
Ya familia, maana sasa anajua hapo hapo.
Mm.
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 Tumeelewana kwamba mara kwa mara unakuta yuko maeneo hayo hayo.
Lakini shangaze sasa sawa,
Wao muda wa
Kwa hiyo haya mengine
kuna kuwa na hayo makaburi ya familia sawa, yeah.
familia, yes. Mm.
Unakuta mtu anazika labda useme kuna wale ambao huwa wanazika labda mbele ya nyumba sawa, eh?
Mm.
Lakini kama ni mtu anaenda yeah, yapo yeah.
mbele ya nyumba jamani, hivyo kuna watu ambao wanazika mbele ya nyumba.
Dada, mbele ya nyumba kivipi?
Dada. Yaani mbele ya nyumba kivipi mtu anazika?
Ngoja niwaambie, nawaeleza hivi kwa sababu mi nashuhudia.
Mm.
Geti hili hapa, ukifungua tu geti unaona kaburi hili hapa pembeni, yapo sawa.
Mm.
Na sasa unakuta labda kama wale mzika mbele ya nyumba, lakini kuna wale ambao labda mtu anaenda anazika shambani. Shambani kule kuna urahisi kabisa, mtu anaweza akatoka huko anakotoka anapita.
Alafu matukio ni mijini tu bwana, unaweza ukaisikia.
Mm?
Lakini uko vijijini,
Mm.
unaanzaje? Unajua hii mimi naona labda kwa mijini tu ndio ile chuma chakavu kimebebwa. Maana kule utajua tu.
Mm.
Umeenda na jina fulani rudisha, ya mtu fulani umeenda kuchukua rudisha.
Mm.
Sasa ndio kama hivyo wanafuta.
Kuna kitu huwa nawaza shangazi. Kwa nini nafikia hatua mtu mnamzika na vitu vyake vya thamani?
Si vile alikuwa anavipenda sana.
Ama unakuta mwingine anasema nikifa,
Imeandikwa wapi?
Mwingine anatamka.
anasema
Nikifa nizikwe na vitu vyangu? Ah.
nikifa nizikwe na hii cheni yangu.
Umeona Nigeria ile ilikuwa mtu na gari lake sijui nini.
Mm.
Gari, mwingine ule nani pikipiki.
Kwa yale ni maelekezo yale.
Maelekezo anapewa.
Na wanasema lazima utie atakachokisema.
Kwa hiyo tukikiuka
Huwa nasikia kwamba kuna changamoto ambayo anaipata.
Mm.
Nasikia. Na wengine anasema hata ikitokea labda akasema azikwe sehemu fulani, alafu mkafanya tofauti ndugu yangu, hapo hata kama gari ni jipya alisogei.
Mkashindwa kumpeleka ile sehemu. Mm.
Au saa nyingine misukosuko mnaweza mkaipata. Hivyo nimekuwa nikisikia hivyo. Sijui wale ambao labda wameshapata shuhuda kama hiyo wanaweza katujuza pia kupitia 0655956466.
Eh.
Wanaweza katuambia kwamba walishakutana na kitu kama hicho hapo.
Mhm.
Na ilikuwaje?
Au kuna ile moja shangazi nakwambia bwana, mwili wakati unasafirishwa kichwa si kigeuziwe wapi? Hizo ni imani zetu au ni utaratibu?
Hivyo nasemaga hiyo ndo nasikia.
Wanakwambia gari haiendi.
Hiyo na mimi yenyewe ndo nimeisikia.
Wanasema bwana wageuzeni hivi, mwekeni hivi bwana. Au ndio ile kumpeleka sehemu ambapo mtu alisema msinipeleke. Mnaanza kupata changamoto barabarani. Hujaisikia hiyo? Tuko hapa tumekwama bwana.
Hizo changamoto za.
Alisema bwana. Vitu kama hivyo.
Kuna moja ambayo nilisikia ilikuwa ni Zanzibar sijui kitu kama hicho, walikuwa wanaenda kwenye kuzika.
Ilikuwaje? Mm.
Mtumbwi ambao walikuwa wanasafiria wakapata ajali. Na kule kwenye ule mtumbwi kulikuwa kuna marehemu na watu wengine wa familia walikuwepo pia.
Mm.
Kwa hiyo ile mtumbwi ulivyogeuka, kuna baadhi ya ndugu pia waliweza kufariki. Changanya tena na ule mwili wa marehemu pale, utasema nini?
Sababu hujanielewa. Kwani tunavyowekwa sasa sanduku liwa linawekwa vipi kwenye gari?
Wewe unaona inawekwaje?
Ah ah.
Si anaingizwa tu kwenye gari. Kuna wale ambao wanabeba kwenye magari maalum.
Ale anafanyaje? Wewe ushaona sanduku limegeuzwa?
Sanduku linageuzwaje jamani?
Ah ah.
Si lazima likae yani
Siku hizi wana utaratibu. Kwa mfano kama wakibeba kosta, subiri Ima.
Ngoja. Binti anielewi. Yaani sanduku huwa linageuzwa kwenye kichwa sinapajua.
hapana.
Ushaona siku moja limewekwa hivi tofauti?
Hapana.
Kwa nini?
Sijui. Sasa hivi lakini utaratibu kwa mfano kama mtu nani kosta unakuta wanafungia huku juu. Hawaeki ndani siku hizi.
Unapigwa na turubai pale juu.
Mfuko wa turubai tena.
Kwani hujaona mili si ukishawekwa juu ya nani kule kwenye carrier, si ndio? So wanakufunika tu vizuri, mtu anaweza asijue.
Kwa nini wanaweka hivyo juu?
Kusema na ukweli, kwa upande wangu, kwa upande wangu
Kwa nini utaratibu wameubadilisha hivyo?
Gari imejaa dada, watakuweka wapi? Tunaona hizi costa si watu wanampeleka wapi kwa Mwanza si wapi? Unawekwa juu ndugu yangu. Wanafunika vizuri na turubai na nini fresh.
kwa kweli sijawahi kusafiri na
Na kuna mtu anaweza kaona sijue pale juu pamewekwa nini. Kumbe yule ni sanduku. Kuwa uyaone.
sio magorofa.
Sawa, tutarejea tena muda sio mrefu.